Vyakula ambavyo hufai kula unapokuwa katika matibabu. Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Faharitv, lakini nakusii ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Moja ya maswali mengi yanayoulizwa mara kwa mara ni iwapo ni hatari kunywa pombe wakati wa kutumia dawa aina ya antibiotics. Lakini kuna vinywaji na vyakula vingine vingi ambavyo tunapaswa kufahamu. Tunachokula na kunywa kinaweza kuathiri sana dawa. Kwa hiyo ni muhimu kusoma maelekezo ya kuchukua dawa. Kama chakula, dawa husagwa ndani ya tumbo na kisha kwenye ini na zinaweza kuingiliana kwa njia ngumu. Kuna baadhi ya vyakula vinaweza kuongeza athari za dawa na vingine vinaweza kupunguza athari hiyo. Hatua zote mbili ni hatari. Dawa kama vile antihistamines na antidepressants husababisha usingizi na pombe inaweza kuongeza athari hii. Lakini matumizi ya pombe na dawa kwa wakati mmoja husababisha athari kama vile upele au mzio wa disulfiram. Wakati pombe inaposagwa mwilini, dutu yenye sumu inayoitwa acetaldehyde huundwa na mwili huondoa dutu hii. Hata hivyo, baadhi ya dawa zinaweza kuzuia kuondolewa kwa sumu hiyo mwilini na kusababisha mkusanyiko wake katika mwili. Tatizo hili husababisha dalili kama vile kutokwa na maji mwilini, shinikizo la damu, mapigo ya moyo na kutapika. Namba 2 ni zabibu. Zabibu zimebainika kuingiliana na dawa zaidi ya 100 ambazo baadhi ni hatari. Kwa mfano, inajulikana kuongeza athari za dawa za kukabiliana na shinikizo la damu mara kadhaa. Hii ni kutokana na dutu katika zabibu inaitwa furanocoumarin. Tunda la zabibu au glasi ya juisi ya barungi inaweza kuongeza athari za dawa nyingine za kupunguza cholesterol kwa mara 13. Hii pia ina maana ya ongezeko la madhara. Dawa ambazo haziwezi kushirikiana na tunda la zabibu mwilini ni pamoja na baadhi ya statins ambazo hupunguza mafuta, dawa zinazoathiri mapigo ya moyo, dawa zinazotumika katika magonjwa ya akili, dawa zinazotumiwa kupunguza kasi ya mfumo wa kinga baada ya upandikizaji wa kiungo, dawa zinazoweza kuathiri tatizo la kusimama kwa uume. 3. Machungwa ya sevari na matunda ya pomelo pia yana furanocoumarin. Chungwa la kawaida halina dutu hii, lakini wakati mwingine linaweza kuathiri dawa. 4. Mboga za kijani kibichi. Mboga za kijani kibichi kama vile cabbage, broccoli, mchicha, chadi, flax seeds na baadhi ya mafuta ya mboga yana kiasi kikubwa cha vitamin K. Vitamini hii husaidia katika kuganda kwa damu, lakini ikiwa unatumia dawa zinazozuia mgando wa damu kwa moyo wako na dawa za kupunguza damu kama vile warfarin, unapaswa kufahamu kuwa vyakula hivi vitapunguza athari za dawa hizo. Hali hiyo hiyo ilizingatiwa kwa mgonjwa ambaye alikunywa kiasi kikubwa cha chai ya kijani. Hata hivyo, madaktari hawapendekezi kuacha mboga za kijani kabisa. Unahitaji tu kuwa mwangalifu usizidi kiwango cha kila siku ili vitamini K isiongezeke ghafla. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini ninakukumbusha ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa na video mpya zinapokuwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Faharitv.